Sasa wewe fikiria umri ule alionao mumeo amefungwa mpaka akija kurudi hapa, mpaka aje kusema kurudi hapa lini? Yule anarudi maiti, na nikuambie ukweli, unatakiwa umsahau kabisa, kwa sababu hata kama akitokea amekufa kule, akifa kule hawezi kuletwa hapa kuzikwa. Anazikwa kule kule, hiyo inakuwa mali ya serikali. Sasa kwa hiyo maana yake hii hapa ni ya kwako wewe au ni ya kwetu sisi.
Okay.
Sawa eh? Ah, ni busu kidogo. Ah, jamani naona aibu. Basi sawa, mimi acha nini hivi afu baadaye nikija basi. Ila mimi huku ninavyoenda huku kwenye mishemishe zangu, nikitokea nakutana na mteja wa nyumba, mimi inabidi nije naye bwana.
Mbona una haraka na wewe? Si nimekwambia nitafanya kazi. Kila kitu niachie mimi. Mimi ndo kontaa, mambo yote nitaweka sawa.
Sawa basi mimi acha niende hivi, alafu nikirudi baadaye utaniambia vizuri umefikia wapi.
Sawa.
Sawa, nibusu basi. Ah, jamani naona aibu.
Una aibu tena jamani, baby.
Basi sawa.
Nini aisee jamangu aisee?
Uchali, unataka kufanya nini?
Aisee jamangu umenikata stimu kweli kweli. Yaani ungeniacha kidogo nimpige chini hapa floti chini, amwage damu hapa, afe kabisa mbwa huyu. Haiwezekani mtu ananiingia maungoni aisee. Ningempiga ka floti hapa chini chali. Aisee tungegawana majengo ya serikali. Mimi narudi jela, yeye anaenda Muhimbili huko au Mloganzila au anaenda sasa KCMC akashono shono mifupa huko. Ningemwaga damu hapa, ningemfanya kisusio, ningemfanya kitu hamna. Aisee jamaa yangu, umenikata stimu aisee, umenikata wiki wewe. Ungeniacha hapa hata nimkatekate makongolo aisee. Utaki supu ya makongolo wewe? Utaki kunywa supu wewe? Utaki mabandama na mapupu hapa? Ningemkatakata mapupu kila kitu, watu angeenda wakanywa supu huko. Haiwezekani mtu anachukulia mambo ya chanja yangu unamwangalia aisee jamaa yangu aisee. Ungeniacha aisee jamaa yangu, nimtoe hata juisi aisee. Ningemtoa hata vibagia kidogo aisee, hata vikalimati na vikacholi. Ningempiga hiyo ngumi moja angetoka hata vinundu aisee jamaa yangu aisee. Ungeniacha aisee jamaa yangu, umenkila aisee. Umenkata stimu una kideri nini wewe?
Umemiss kwenda jela eh? Eh? Umemiss nyapala wako? Mbona unataka kujitafutia matatizo? Eh? Hebu twende nyumbani, twende nyumbani.
Mpenzi wangu nakupenda wewe, tafadhali naomba nielewe, toka jela na
Aisee.
Ee Mungu wangu, angekuwepo baba chanja wangu, tungeishi maisha mazuri kama tuliokuwa tunaishi mwanzo.
kuwaza wewe.
Uwepo wako jela kwa muda mrefu ndio umenishawishi mimi kuishi na mtu mwingine, lakini huyu amenipa wazo la kuuza hii nyumba. Endapo mwenye nyumba akirudi na nikawa nimeuza hii nyumba, tutaishi katika maisha gani? Hapana, nampenda kweli, lakini hili la kuuza hii nyumba atanisamehe bure.
Narudi mtaani, mambo yamebadilika, so kama zamani. Nataka niwahi fasta maskani.
Hey, wewe vipi? Aisee, wewe una ngiri? Nini hiyo? Mbona umekaa unasinzia sinzia? Nikateja. Aisee. Yaani unasinzia kama kuku mwenye mdondo. Aisee jamaa yangu wewe ni nguvu kazi ya taifa, kijana ni nguvu kazi ya taifa, mtu unasinzia kama kuku mwenye mdondo aisee. Aisee jamaa yangu nyinyi mnategemewa. Yaani watu kama nyinyi ndio unatakiwa mpelekwe jela. Kule jela ukienda unanyoshwa kama rula. Kule ndo panafundisha watu tabia, watu wananyoka. Wale walionyongolota nguvu kazi ya taifa unasinzia sinzia, unakula madawa ya kulevya, unakula bangi. Hebu badilikeni bwana vijana. We badilika wewe. Watu wanawategemea nyie. Angalia alivyosuka mtoto wa kiume unasuka. Unasuka mtoto wa kiume wewe Zuchu. Ah, we Zuchu. Unasukaje sukaje kama mtoto wa kike bwana? Mtoto wa kiume unasuka kama mtoto wa kike. Ushakuwa Zuchu wewe. Mbadilikeni bwana. Wewe ni nguvu kazi ya taifa. Tegemeo la kesho. Watu wanakutegemea baba, mama na watoto na familia inakutegemea, unaanza unasinzia sinzia kama kuku mwenye mtoto aisee.
Oh, babu kausha.
Nikukaushia nini wewe? Kausha mimi ni muuza chipsi. Ah, nakukaushia sasa. Nikuwekee tomato, pilipili, kachumbari na udambu udambu kwa mbali. Eh? Unataka na mayonnaise? Acha ujinga wewe, unaniambiaje kausha wewe? Tumia lugha ya taifa. Acha mambo ya kijinga, acheni kula mibaki bwana. Unakula mibaki, unakula madawa ya kulevya, unaanza kusinzia kama kuku mwenye mtoto bwana. Unakuwa kama una kidali. Em, badilika bwana. Eh, Mikila, badilika.
Mdogo wangu, nimekuita hapa kwa jambo moja. Nilikuwa nataka nikuulize. Hivi una mpango gani na yale ambayo unayafanya pale nyumbani kwako? Na ikitokea mume wako karudi, unafanyaje?
Kwambie tu kitu dadangu. Kwa hiki ninachokifanya, mimi naona kipo sahihi sana kwangu. Kwa sababu mimi nakula na shiba, nahitaji mtu wa kukidhi haja zangu. Sasa yeye amefungwa jela tena kifungo cha maisha. Unafikiri atarudi leo au kesho?
Sawa mdogo wangu, lakini usichokijua, jela sio kaburi. Siku atatoka tu akija.
Ni kweli wanasema jela sio kaburi, ila mume wangu sio kurudi leo wala kesho. Kwa hiki ninachokifanya sio kama anakosea dada.
Lakini hicho unachokifanya sio kizuri. Kumbuka pale upo kwenye mji wa watu, si mji wako. Na kama huyo mwanaume anakupenda sana, si angekupeleka huko kwenye mji wake?
Alafu dada, usichokijua, vipo vingi vya kushauriana, lakini sio mapenzi. Hivi mimi ushawahi kuniona na kushauri kuhusu mahusiano yako?
Kuwa makini litakachokukuta. Mimi usinishirikishe kwa chochote.
Ali kudu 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 kudu. Araji, araji, alaji, ali kudu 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 kudu. Alaji, alaji, ali kudu kudu kudu. Alaji, alaji, kudu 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 kudu. Alaji. Hivi sasa niko single na enjoy kiru. Niko single hapo kama Michael Jackson hapo na nyenyi tu. Niko single na enjoy. Hivi sasa niko single. Hey, jamani.
Naona kaka unaburudika.
Bwana, nakula burudani. Yaani hapa nakula burudani mwenzako, nateswa na mapenzi. Mapenzi yananiumiza. Sasa nikasema kwa kuwa mapenzi yananiumiza, ili nitoe feeling, nitoe mawazo ya mapenzi, bora niwe nakula burudani hapa, nakula mziki, nakula vyombo vyangu, nakula kitu roho inapenda. Kwa hiyo nimekuwa nakula burudani hapa, nateseka na mapenzi mwenzio dadangu, sikufiche. Mapenzi yananitesa kweli kweli. Mimi wanawake wananipenda, wananichezea alafu wananiacha. Sijui na bahati gani na bahati mbaya kweli kweli, wanawake wanachezea alafu wananiacha. Hapa nilipo nimeachika, nimeona bora nile burudani nicheze, nitoe feeling tu za mawazo, niache kumwaza mke wangu Mama Chanja. Namwaza sana Mama Chanja. Mimi nimetoka jela kwa ajili yake. Kwa ajili ya yeye tu. Hapa nilipo dada yangu, yani sijielewi elewi. Naona bora nimpotezee tu. Na yeye simuelewi, ananiharibu mimi, ananipa mastresi. Yaani ananipa mastresi, ananipa mamikate humu kichwani, yanagonga gonga. Ndo hapa napata ule wimbo wa washa washa na stresi zimejaa kwenye kichwa. Kumbe stresi ni rasta. Dada yangu mimi nitaanza kufuga rasta na mimi ziwe kama stresi. Naona ile video ya washa washa na slesi zimejaa kwenye kichwa. Watu wakitaka slesi wanakuja kwangu na wauzia slesi na kikombe kimoja cha chai. Mimi nimevurugwa dadangu, sielewi, mapenzi yananiumiza. Bora niachane nayo. Naumia sana.
Samahani, nimemkuteni.
Hene, huyu baba mwenye nyumba hapa.
Ndio.
Huyu mmepishana naye kidogo tu. Ametoka hapa ameenda kuemea huko, ameenda kununua mazagazaga, ameenda kununua mamisosi kidogo ili aje tupike ture.
Huyu yani ananichanganya. Tuko tumeshaidiana nije hapa. Tumeweka naye promise simkuti. Ah, jamani. Na baridi yote hii. Sawa, mimi naenda. Utampa taarifa kama nilikuja.
Haina shida dadangu. Salamu nitafikishia, nitamwambia. Sawa dadangu eh? Nenda uje baadaye. Usiache kuja eh. Aisee huyu yeye ana hatari. Yaani amekuwa baba mwenye nyumba, alafu amevusha, kafanya kazi kandani aka.
Usikute amekatorosha kwa beki tatu aka. Alafu amekiita na aka kamvua mvua hapa, waje huko wale vitu vyao wapeane miuno ya kuachika hapa. Jamani, ine I see. Ya hata amenikumbusha tena mama Chanja wangu, nimemkumbuka mama Chanja jamani. Mimi mwenyewe hapa sijielewelewi na hizi mvua na baridi baridi I see, na watu na upwiru sijielewelewi. I see, ine I see. Angekuwepo sasa hivi hapa angekuwa anakula la burudani tu. Anateseka tu na miuno ya kuachika. I see amechanganya. I see. I see.
Twende bwana. Toka bwana huko. Mwanamume gani wewe? Usikii wala uambiwi. Wewe yani kila siku mimi nikulishe, nikuvishe, nikununulie unachokitaka. Mwanaume gani? Nimekuchoka baba, naomba uondoke. Mwanaume gani wa ndizi? Mwanaume unapenda mteremko. Mwanaume napika, unakaa unasubiria kula hujui chakula kimetoka wapi. Kununulie nguo, nikupeleke saluni, nikufanyie nini? Wewe vipi? Nimekuchoka baba. Kila siku unasemwa mitaani na kuweka na kufuga. Wewe umekuwa nani? Naomba uondoke baba. Naomba uondoke. Mwanamume gani? Watoto ndio wafanye hivyo hadi wewe mtu mzima. Mwanaume asidi, mwanaume hasada, mwanaume una huwa wala haya. Usikii uambiliki. Katafuta basi tapi barua 500 500 unashindwa. Kunipa mimi hela nikanunue chumvi. Baba naomba uondoke. Nimekuchoka. Naomba utoke baba. Baba kule, naomba uondoke.
Baridi, mimi naondoka, lakini nakuapia kwa Mungu wewe utanikumbuka.
Mimi nikukumbuke wewe. Nikukumbuke umekuwa nani? Umekuwa baba wa taifa. Sina cha kukumbuka baba.
I see. Yaani nimehangaika kutafuta shemeji. Nimekutafuta kweli kweli. Nimekufokoa fokoa, nimekusakanya, nimekudekelea kila mahali. Nikaulizia ulizia kumbe unakaa hapa aisee.
Ndiyo, karibu.
Shemeji, mimi mwenzako nimekaa jela. Nimehangaika jela kule, hapa nilipo na uwadu na upwilu, na jana hizi mvua zilizoanza kunyeshanyesha usiku wa jana sijalala. Sijalala kweli kweli. Nimekaa nahangaika. Kila nikigeuka huku namuona mke wangu. Nikigeuka huku namuona Machanja. Nikigeuka kule namuona Machanja. Nimemisi mama Chanja, nikasema hata leo asubuhi nakudamkia nakuja uniambie umefikia wapi kuhusu ile swala kwa mimi kwenda kwa Machanja aisee. Niambie shemeji yangu umefikia wapi hilo jambo?
Ah, yani shemeji, yani ile swala limekuwa gumu kwa sababu amesema hivi hawezi kuwa na wewe,
Wewe unasemaje wewe?
kashapata mtu mwingine, kwa hiyo wewe na yeye tena basi, kwenye moyo wake huna nafasi tena.
I see. Hivi mama Chanja ana nini yule? Amekumbwa na mdudu gani mama Chanja? Mama Chanja kweli wa kunigeuka mimi wa kumpenda kijito ambacho hata hakieleweki. Mama Chanja ananisaliti jamani, mapenzi yanauma kuliko kijiko. Mapenzi yanauma kuliko vile vijiko vinavyokaa kwenye chipsi jamani. Mama Chanja kwa nini ananitesa mimi? Anaumiza moyo wangu. Mama Chanja nimemtesea nini mimi? Nimemfanyia kitu gani? Ni kitu gani nimemfanyia aisee?
Pole.
Anaumiza moyo wangu mimi, nahangaika kwa ajili ya mama Chanja. Shemeji, mama Chanja amebadilika kweli kweli.
Ndio hivyo mwenyewe nilishangaa shemeji wewe.
Yaani mimi nimetegemea kwenye hiki kibaridi atakuwa mtu wa kunistili mimi. Shemeji yangu, tatizo sio mimi, tatizo ni hii baridi na hichi kimvua na ugwiru na upwiru hapa na ugwadu. Nimechanganyikiwa shemeji yangu. Mimi sasa hivi ningekuwa na mke wangu, alafu kuna kijamaa tu kidudu mtu kinakaa pale na mke wangu. Jamani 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 jamani, aisee mama Chanja aisee.
Pole shemeji, pole. Usilie sasa shemeji.
Mungu atamlipa Yerewi. Mungu atamlipa.
Pole.
Namwambiaje? Mungu atamlipa shemeji.
Sasa shemeji, mbona unaondoka bila kuaga? Jamani, mapenzi haya.
Kaka watu hadi anatia huruma jamani.
Aisee, wewe vipi aisee, mbona umekaa kinyonge una mawazo mawazo? Nini shida aisee? Yaani ukimwona mtoto wa kiume amekaa anawaza, anachokiwaza cha kwanza ni mapenzi. Katika karne hii ya 21, yaani ukimwona mtoto wa kiume amekaa anawaza, cha kwanza ni mapenzi. Kama sio mapenzi ni pesa. Wewe unawaza mapenzi wewe. Hamna kitu kingine, unawaza mapenzi tu. Mimi nimesoma kisaikolojia kabisa, kikuangalia unawaza mapenzi wewe.
Sasa Nsela, wewe umejuaje kama mapenzi yananitesa? Ni kweli haya yote ni mapenzi tu, yaani wala hajakosea, lakini unaonekana kama mtaalamu sana wa mapenzi. Hebu fanya kunisaidia mimi hapa, mapenzi ni nini?
Ah, unataka kujua mapenzi ni nini? Mapenzi ni
Unasema?
mapenzi ni
Sasa mbona sikuelewi, unanichanganya?
mapenzi yanachanganya, haeleweki. Acha kufuatilia fuatilia masuala ya mapenzi, katafute kazi, toka hapo nitakupiga mjabali wewe. Acha masuala ya mapenzi, toka. Nyanyuka uende kama kulima ulime ufanye mambo mengine. Sawa?
Kwa mapenzi niachane nayo,
Acha mapenzi bwana, fanya uondoke hapo aisee. Unataka kimawazo mawazo, toka hapo nitakupiga mawe mbwa.
lakini kama kweli hivi, yaani yote kukazi kwa sababu ya mapenzi, lakini ule mwanamke nampenda kweli. Sasa nifanyeje? Lakini huyu mwamba huyu kama ameongea point hivi, kweli niachane na mapenzi. Mapenzi yananikondesha, yananitesa, nifanye kazi tu. Baridi.
Ngastuka machale kundesa. Mimi nimestuka. Haiwezekani mtu unakaa kijingajinga watu wanakuletea mambo ambayo hayaeleweki. Mtu anakaa aisee shemeji. Shemeji. Hebu njoo. Njoo.
Umerudi tena.
Shemeji, hivi mnanifanya mimi sina akili? Nyinyi mnaniona mimi taila eh? Mnaniona hayawani? Unaniona kama na kideri eh? Unachukulia poa poa, si ndio eh? Mnaniona kama nimetoka Kishimundu, si ndio eh? Unaniona mjamba mjamba eh? Kama nimetoka Kibororoni eh? Mimi mwenyewe mjanja wewe, ngastuka machale kundesa. Nimestuka. Mdogo wako ule nilimoa kwa mahari na nimetoa hela yangu nikamuoa. Sasa msilete mambo ya kijinga kwa maneno ulioniambia saa ile pale. Nimefikiria, nimewaza, nimewazua, nimetaputapu skrini, nikasema hata nimejumlisha na kutoa na jibu nimepata. Sawa eh? Nimepata jibu, nataka hela yangu.
Hela yako, hela gani?
Nataka hela yangu mbwa wewe. Nataka hela yangu ya mahari. Mnipe hela yangu ya mahari, usilete mambo ya kijinga hapa.
Yaani shemeji, yaani kujitolea kwangu kukusaidia wewe imekuwa shida. Leo nakuja eti unadai mahari. He, jamani. Kweli mimi hapa nimekaa, umekuja hapo nimekaa nawaza nikusaidieje ili urudi kwa mke wako. Leo tayari tena unataka mahari. Mahari kama ni mahari, kwani usiende kwa baba na mama au uende kwa wazee huko kawadai wale ambao umewapa hela? Kweli unakuja eti unadai mimi mahari. Hata hilo wazo la kukusaidia kweli shemeji litakuja huku kichwani.
Wewe usilete ujinga. Usilete upimbi kwa masuala ya shilingi. Mimi mwenyewe najua hela vizuri.
He. Yaani shemeji nakuheshimu. Sasa hivi nitakuitia mwizi, maana nakuona wewe hauko timamu. Naomba uondoke kwangu.
Ushai kupigwa wewe?
Na kupiga ngumi hautoisahau katika maisha yako. Na kupiga hiyo ngumi moja, kila ukikumbuka unaikwepa. Kila ukikumbuka katika maisha yako unaikwepa. Usilete ujinga wewe, nitakupiga beto na likivunjika unaripa. Unaletea upimbi hapa. Usilete upimbi kwenye masuala ya shilingi. Ngawa tu kama chale kundesa mnataka kunitapeli. Haiwezekani pale kwangu. Mnakileta kikijana kishalobalo akieleweki kinakaa na mke wangu kwenye mji wangu. Si mnanitapeli nyie? Naomba hela yangu ya mahari.